Siku ya pili kutoka hapa Dodoma ni mkutano mkuu wa CCM. Nimekutana na Shetta. Huyu ni moja kati ya waalikwa hapa. Shetta, hongera sana.
Shukrani sana.
Ni siku ya pili leo tuko hapa kwenye mkutano mkuu wa CCM. Nini ambacho mashabiki wa Shetta na Watanzania wanaweza kujifunza kutoka hapa?
Kwa sababu tuko katika mkutano wa chama, jana tumechagua makamu mwenyekiti na leo tunasikiliza taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa. Watanzania wapenda siasa wanatakiwa wajifunze mengi kutokana na uwepo wa Chama cha Mapinduzi. Nasema haya kwa sababu nimeona mengi na naendelea kujifunza mengi, lakini tunaye binti pia ambaye anakuzwa kutokea chipkizi, anafunzwa maadili, anafunzwa mambo mengi especially kwenye mambo ya kisiasa haya. Niseme kupitia mkutano huu kuna vitu hata kama kulikuwa kuna nyota tano, mwisho wa nyota tano unaongeza tano zingine, yani huku ziwe 10, huku ziwe 10 kwa Chama cha Mapinduzi.
Kaila umekuja naye huko?
Yuko ndani. Kiongozi. Unajua sasa hivi amekuwa kiongozi, anataka kuitwa kiongozi. Kaila yuko ndani ya
yuko naye anasikiliza kila ambacho anakifanya.
Muhimu sana.
Okay, sawa. Mama amefanya vitu vingi sana kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, comrade wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Unadhani nini ambacho vijana wajifunze kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa miaka hii mitano ambayo alikuwepo kwenye madaraka, lakini tunaenda kumchagua tena mwaka huu ili aendelee kuongoza nchi yetu?
Uwepo wa 4R, siasa za kiungwana, za maridhiano, siasa ambazo ukizifata utaona kabisa utaratibu ni mzuri, lakini kutokana pia na ilani ya Chama cha Mapinduzi, umenelewa? Siasa sio majibizano, umenelewa? Mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama, alivyoingia amekuja na utaratibu wa maridhiano, siasa za kistaarabu. Yoyote anataka fujo, jana tumemsikia makamu mwenyekiti akisema yoyote anataka fujo, sisi kama chama cha amani tutaambia sisi huko hatuji, sisi tunahubiri amani. Kwa hiyo siasa ziwepo, siasa isiyo ugomvi. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ametufundisha kwa vitendo kwamba siasa sio ugomvi, siasa ni kama daraja la wa Tanzania wapate maendeleo kwa amani. Kufanya 2025 mitano tena.
Bana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Bana, tumezungumza na Shetta na sisi tuko hapa Dodoma. Leo ni siku ya pili kutoka hapa mkutano mkuu wa CCM. Asante kwa muda wako.
Leo ndoo kichwani. Umeelewa bwana? Sasa hivi maji kila sehemu. Kwa nini tusisapoti juhudi zinazofanywa na serikali, lakini juhudi zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi ambao